Kwenye red carpet ya Miss Tanzania 2023 kama ambavyo tumekuambia hapo awali, na hapa hii ni red carpet ambapo wanapita watu wengi, watu mashuhuri wanapita hapa, watu mbalimbali, wageni waalikwa, lakini pia wapo ambao wanapita hapa tayari. Kuna washiriki ambao wapo huko wanashiriki kuwania taji la Miss Tanzania 2023. Niko na warembo hapa. Mambo?
Safi.
Mambo?
Poa za kwako?
Safi, mmependeza sana.
Asante, nawe pia.
Aha, thank you. Mi ningetaka kujua tu kwamba leo mmekuja kwa ajili ya nani ambaye anashiriki Miss Tanzania kati ya wale warembo 20?
Well, tumekuja kwa ajili ya Diana Roga, ni mdogo wetu.
Okay, mnategemea nini kutoka kwake?
Tunategemea ashinde. Tunategemea vitu vikubwa kutoka kwake.
Na alikuwa anaonyesha hiyo toka anakuwa, kwa sababu mmesema ni mdogo wenu, alikuwa anaonyesha kwamba anapenda mambo ya urembo toka anakuwa na mkamsupport mpaka amefika hapa, ama ilikuwaje? Tuambie kidogo.
Yeah. Amekuwa kweli, amekuwa akipenda kuanzia mdogo na amekuwa kweli anataka kushiriki Miss World.
Yeah.
Alikuwa kweli ana look forward kushiriki Miss World. Kwa hiyo tunamwombea, tunampa support. Leo kafika hapa, ameingia kwenye ile top 10 ya top models.
Top models, yeah.
Kwa hiyo tunamwombea na tunazidi kumsupport afike mbali zaidi na zaidi na zaidi. Hata kama asipofika hapa, yani hii isiwe kama kikwazo, azidi kufanya modeling na tutazidi kumpa support vile tunavyoweza.
Yeah. Okay, mi niwatakie, ngoja tuzungumze kidogo. Unategemea nini usiku wa leo?
Nategemea mambo mazuri na nategemea atashinda.
Wow. Niwatakie tu jioni njema, mwenjoy.
Asante.
Okay, karibuni. Bado tuko hapa tunazungumza na wadau mbalimbali, watu mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya kushuhudia nani leo hii anaondoka na taji la Miss Tanzania. Kama ambavyo unajua, zawadi imetangazwa na Miss Tanzania leo anaondoka na Mercedes Benz hatari. Lakini pia kuna yale mashindano madogo ambayo nilikuwa nakwambia kwamba ambayo yamefanyika ndani ya Miss Tanzania. Lipo shindano kubwa ambalo limefanyika pia.
Oh,
Mambo vipi?
safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Karigo.
Umependeza.
Ah, shukran.
Nani ambaye amekudesignia? Nani ambaye ameamua uvae hivi usiku wa leo?
Actually my wife.
Wow.
Yeah, man, that is na mimi nikaongezea spice kidogo, then we make it.
Yeye yuko wapi?
Yeye yuko nyumbani kidogo ana majukumu yake. Hajaweza kufika leo.
Ana majukumu ya nyumbani.
Eh, ana majukumu ya nyumbani.
Okay, nini ambacho unatarajia kukiona leo kwenye event hii kubwa ya Miss Tanzania?
Ah, natarajia kuwa na mashindano tofauti kwa sababu kama walivyokuwa wanaelezea, sisi tunatoka Darling ni main sponsor. Yeah, kwa hiyo tunategemea kama walivyotuahidi kwamba kupata mashindano tofauti, kwa hiyo tunategemea kuona ubunifu, warembo na hata mshindi tuone amekuja wa kitofauti. Yeah, hicho ndio tunacho.
Kitu gani kilimewafanya nyie mkaingia kama sponsor kwenye shindano hili kubwa la Miss Tanzania?
Actually strategically walichokifanya hawa ni kitu kizuri kwanza. Walipoirudisha kwa sababu ilikuwa inafifia kidogo, wakasema kwamba mashindano ya sasa hizi yanakuwa ya tofauti yenye kuvutia na ina attract watu tofauti tofauti. Na sisi kama Darling tukaona sio mbaya kuweka na sisi jina letu, brand yetu, kwa sababu tunahisi tunaweza tukapata mileage ya kutosha. Here we are.
Okay, thank you so much.
Asante.